Kwenye peji yake ya Instagram Rayvanny Chui kaonekana kuna posti moja aliposti leo, yuko na bosi wake Diamond Platnumz, akaona rasmi Rayvanny kuachana WCB na kuandika ujumbe mzito katika peji yake ya Instagram kuhusu jinsi gani alivyomsifia bosi wake alivyomlea miaka 6 katika game la muziki hata Bongo Flava pia. Lakini Rayvanny kaondoka kwa wema, kwa sababu wasanii wengi sana kutoka katika lebo, katika chuki, katika vikwazo mbalimbali. Lakini Rayvanny kashukuru sana kuhusu Diamond jinsi alivyomtoa katika muziki hata tasnia Bongo Bongo pia. Leo tuko na Rayvanny jinsi gani anavyotoa hisia zake za moyoni kutoka WCB au Mikono Stone King Davo Voice Master. Kama unango subscribe, subscribe. Leo tumsikize Rayvanny jinsi gani anavyotoa.
Wow. Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards.
From Tanzania, give it up for Rayvanny!
Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMAs, Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family Wasafi, lakini pia my brother Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu. My brother Diamond Platnumz, heshima yangu kwako haitoka haifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, Diamond Platnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu machache ni hayo tu. Naitwa Rayvanny, Vanny Boy, Chui, Next Level President.
Da, Rayvanny kaongea kitu kizito sana kwa sababu wasanii wengi sana ambao wanatoka record label, kuangalia mfano mdogo kama Harmonize jinsi alivyoondoka na Rayvanny jinsi alivyoondoka ni tofauti sana. Lakini Rayvanny ameongea kwa hisia sana kumshukuru WCB kwa kumlea, kumshukuru Diamond kwa kumlea mpaka akafikia hapo. Pia leo tulikuwepo na Rayvanny jinsi gani alivyoelezea kwa hisia kuondoka WCB, chama lake, chama la wana, na kuanzisha kitu chake cha Next Level au vipi? Huyu ni Rayvanny au vipi, na lebo yake ya chini yake ya Next Level au vipi? Kuna Story King the Voice Master. Hii ni habari ambayo kwa huzuni, habari ya kusikitisha kuondoka msanii huyo pia.